Kristo amefufuka, amefufuka kweli kweli. Heri njema ya Pasaka. Ndugu wapenzi, nakukaribisha kwa siku ya leo tunapopata ujumbe wetu wa neno la Mungu. Ni siku ambayo ni siku ya Pasaka ambapo Kristo amefufuka. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunatamani kwamba habari hizi njema ziwe njema kwa kila mmoja wetu anayepokea na kupata ujumbe huu, kwamba wewe ni Mungu ambaye ulimtuma Yesu na baada ya kifo cha msalabani akafufuka siku ya tatu, na ufufuo wake unatuletea uzima teletele. Utubariki kwa neno lako, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu wapenzi, leo ni Jumapili ya Pasaka na tutazingatia katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 fungu la kwanza hadi la 10. Ujumbe wetu, nachagua ujumbe kuwa amefufuka. Nachagua ujumbe kuwa amefufuka. Ni kweli wengine wanaweza kuchagua ujumbe mwingine, ujumbe wa sherehe, ujumbe wa kusafiri na kwenda hapa na pale, ujumbe wa kutakiana heri, lakini mimi nachagua ujumbe kuwa amefufuka. Neno la Mungu linatueleza wazi kuwa baada ya kifo cha Yesu msalabani, siku ya tatu alifufuka. Hili ni jambo la kihistoria lililotendeka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Leo tuna kumbukumbu halisi kwa nukuu ya neno la Mungu kuwa Kristo amefufuka kweli kweli. Nachagua ujumbe kuwa Kristo amefufuka. Hayo tunayaona tunaposoma Injili hii ya Mathayo sura ya 28 na tukiangalia fungu la 5 na la 6. Biblia inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Thibitisho la malaika ni kuwa Kristo amefufuka. Sasa hili ni la kwanza linalonitia moyo Pasaka hii, kwamba kina mama Mariamu Magdalena na wenzake waliposhuka kaburini asubuhi na mapema, alfajiri na mapema, walifika na walipotaka kuthibitisha ukweli wa habari za Yesu Kristo, malaika walisimama wakawaambia, msimtafute aliye hai katikati ya wafu, hayupo hapa, amefufuka. Ndugu wapenzi, hili ni la kwanza la msingi na la muhimu linalonifanya nichague ujumbe huu kwamba kweli Yesu Kristo amefufuka. Ndugu wapenzi, ujumbe huu ni kweli, ujumbe huu ni wa kuaminika kwa wote kuwa Kristo amefufuka. Pili, katika ufufuo wake anatupatia utume mkuu. Angalia fungu la 7. Biblia inasema malaika wakawaambia, nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Ndugu wapenzi, Pasaka hii inatupatia wito wa utume mkuu. Twatumwa msimu kama huu kwenda na ujumbe huu kwamba Kristo amefufuka. Sijui kama wewe husitasita kupeleka habari njema za Injili. Usisite. Pasaka hii inatupatia utume wa kipekee kwamba twendeni. Malaika wakawaambia, nendeni mkawafahamishe kuwa ameshafufuka. Nendeni mkawajulishe kuwa ameshafufuka. Ndugu zangu, twatumwa kuwafahamisha wote walio na ufahamu huu na wasio na ufahamu huu kwamba ni kweli Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Ni jukumu na nafasi ya kipekee ya kufika vijijini na mijini kwa wote, wakubwa kwa wadogo, wafupi na warefu, wenye elimu na wasiopata elimu. Ndugu wapenzi, Pasaka hii inaleta urejesho wa furaha. Tunapoangalia fungu la 8, Biblia inasema ya kuwa wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi. Ndugu wapenzi, sijui ni mambo gani yanayokuletea huzuni na kuhuzunika katika maisha. Pasaka hii inatuletea furaha. Ndugu mpenzi, nenda ukiwa na furaha kwamba Pasaka hii inatuletea furaha katika maisha yetu, licha ya changamoto, mambo magumu na mazito ambayo tunakumbana nayo, lakini iweni na furaha kwa Pasaka hii inatuletea furaha teletele kwa Kristo aliyefufuka. Mwisho, Ni kipindi cha kupokea ujasiri tena. Fungu la 10 linasema ya kwamba kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Baada ya ufufuo wa Kristo anajionyesha kwa wanafunzi, na nafasi hii ni ya kipekee sana. Anawaambia msiogope, nendeni, iweni na ujasiri. Ndugu wapenzi, ni kipindi ambacho Mungu anatuita kwamba tupokee Pasaka hii na tuwe na ujasiri wa kuyatekeleza mambo yetu kwa nguvu, kwa ujasiri huo na kwa furaha, kwa Pasaka wetu amekwisha tolewa Ijumaa njema, lakini amekwisha fufuka. Mungu wa mbinguni awabariki tunapozingatia haya, kuwa anachagua ujumbe Yesu Kristo amefufuka. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Mungu wetu, tunaomba ujumbe huu uwe kweli kwetu na kwa wengine wote ambao Bwana tutaenda kuwafikia. Na Pasaka hii Bwana itukumbushe mambo haya ambayo Kristo alifanya kwa ajili ya maisha yetu. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.